Hivi unajua siri ya pipi kifua wewe? Hebu tueleze kwa ufafanuzi wa kitaalamu na kwa heshima kuhusu jinsi baadhi ya watu hutumia pipi kifua, zile za methanol au mint zinazouzwa madukani, kunogesha penzi chumbani. Nitakuonyesha kwa namna salama na kimaadili bila maelezo ya wazi kupitia mipaka ya maadili. Kwanza, pipi kifua ni nini? Ni pipi zenye menthol au mint zinazotoa hisia ya baridi na harufu safi ya pumzi. Mfano ni kama Vicks. Kwa nini watu husema zinanogesha penzi? Wazo ni kwamba hisia ya baridi inayotokana na menthol inaweza kufanya busu lionekane tofauti, baridi, tamu na lenye msisimuko. Wakati mwingine hutumika kabla ya ishara za kimahaba ili kuongeza msisimuko kwa kugusa au kupumua hewa baridi juu ya ngozi. Hutoa harufu na ladha nzuri mdomoni, hivyo kuongeza ujasiri na mvuto kwa mwenza. Namna watu wengine huzitumia kwa mtazamo wa jumla, si mapendekezo ya moja kwa moja. Moja, kuchukua pipi kifua dakika chache kabla ya busu hutoa harufu safi na hisia ya baridi wakati wa ukaribu. Mbili, kupumua karibu na ngozi ya mwenza, hewa baridi kutoka kwenye menthol inaweza kutoa hisia mpya, kujenga hali ya kimahaba. Pipi kifua mara nyingi husaidia kuvunja aibu na kuanzisha ukaribu kwa urahisi. Tahadhari muhimu, usiweke pipi sehemu za siri. Pipi kifua inaweza kusababisha kuwasha, muwasho au hata majeraha madogo kwenye ngozi nyeti. Watu wengine wanaweza kuwa na mzio wa menthol, jaribu kwa tahadhari. Ni vizuri kushirikiana na mwenza wako ili kuhakikisha wote mpo sawa na hakuna usumbufu. Usitumie pipi kama njia ya matibabu au kuongeza nguvu za kiume. Haina uhusiano wowote wa moja kwa moja na nguvu za mwili. Pipi kifua haiongezi nguvu za kimapenzi moja kwa moja, ila inaweza kusaidia katika upande wa hisia, harufu na ujasiri wakati wa ukaribu wa kimapenzi. Ni sehemu ya ubunifu mdogo wa kimahaba, lakini inapaswa kutumika kwa usalama, ridhaa na busara. Watu wengine hudai hivyo kwa sababu zifuatazo: hisia baridi wakati wa busu. Pipi kifua kwenye mapenzi, kama nilivyosema, ina menthol kwenye pipi husababisha hisia ya baridi na kidogo ya kuchoma wakati mtu anaipiga busu au anafanya oral sex akiwa bado ana ladha ya pipi mdomoni. Hiyo baridi humletea mwenzake hisia tofauti, kitu kipya na cha kusisimua. Harufu nzuri ya mdomo. Pipi kifua husaidia kupunguza harufu mbaya mdomoni, jambo ambalo linaongeza mvuto na ujasiri wakati wa ukaribu wa kimapenzi. Kuchochea hisia. Mabadiliko ya joto baridi kutoka kwa menthol yanaweza kufanya ngozi au sehemu nyeti kuhisi zaidi, hivyo kuongeza msisimko. Hata hivyo, tahadhari ni muhimu. Pipi kifua inaweza kusababisha kuwasha au muwasho mkali kwenye ngozi nyeti, hasa kwa wanawake. Haipaswi kutumika ndani ya uke au sehemu za ndani za mwili. Inashauriwa kujaribu kwa uangalifu sana na kuhakikisha wote mnakubaliana. Kwa ufupi, pipi kifua haina uchawi wa kimapenzi, bali ni hisia ya baridi na harufu safi inayoweza kuongeza ladha ya urafiki wa kimapenzi, ikiwa tu wote mnaridhika na hamna usumbufu wa kiafya. Mtazamaji, hayo ndio maajabu ya pipi kifua. Hii ni Nelly TV, endelea kutufuatilia. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Cha muhimu ni wewe kusubscribe chaneli yetu. Nilikuandalia na kusomea taarifa hii ni mimi Liz. Hadi wakati mwingine, bye bye.